I remember the first time I met Bovic. I could see no future for him and his children. But because of the church and volunteers like Deborah, they are alive today.
Naitwa Amzati Bovic. Nilifikia mkufikia mwiki kipindi madame anafariki. Aligonjwa, sikujua anagonjwa nini. Nikawazia anagonjwa kifua, kumbe alikuwa anagonjwa HIV. Wakati ule uzima ulikuwa matata sana, tulikuwa na watu walikuwa nakufa usiku na mchana. Madame anafika mkufariki. Wakati shida ya madame inani préoccupe sana mu maisha, nikapoteza mawazo.
It used to be the only way we could care for those people with HIV was to show up and pray. But now we can do so much more.
Kijana mwa anaombaka ku Vivante, tulikuwa na jirani, alikuwa jirani yetu. Bakaongeaka na Debora. Debora akafika akaniona. Bo, nikawazia tu kama ni mwanamke kwa anatafuta kunikebei. Mimi nikaona anajiinteresse sana na mimi. Akaya kuniobliger nifike siku moja masaa 9 ku Vivante. Niende na watoto. Nikamfuata Debora ku Vivante, ule jirani wangu. Basi nilifika ku Vivante, sijue kitu hata kimoja kya Yesu Kristo. Sikuwa najua. Basi tukarudi, wakatupatiaka ile siku, wakanipatiaka kilo 3 ya kaunga, kilo 2 ya sosoma, wakanipatiaka kilo 3 ya maragi, wakanipatiaka kilo 2 ya mafuta, litre 2 ya mafuta. A partir kwa ya ile action niliona pale, nikaona image nyingine mu mafikiri yangu.
In partnership with government and clinics, we can train our ordinary members in the church to go out in communities and help people with medication and share knowledge on HIV prevention and counseling.
Tulikuwa muhali mbaya sana. Du fait que mtu akaniona hivi munjia anaona tu sema kama huyu mtu sana sana pasha kufariki. Debora akaniambia barisha kupima. Mimi nasema hapana. Juu ni vitu vyenye havikuwa mpsikoloji. Nani atakuwa mgeni wa mwingine? Na mimi ndio nilikuwa nachungaka wale watu wa magonjwa ile kwa hospitali. Ule mama vraiment ananimarka kama maisha. Akanisogelea sana, akaniambia hakuna shida. Kengi kitakuwa Mungu iko, utaishi. Uzima uko. Ukaanza tu kunywa dawa, utaona uzima unabadilika. Akanipatia nguvu, mimi napeleka watoto. Nikaangalia ule wakati nilikuwa sipa hii dawa kuanza kuitumia. Kana mie na watoto hakuna hata mmoja kati yetu kama hivi.
It is amazing what we can do when we work together and are united.